Sorry.
Unapohudhuria kwenye uzinduzi kama huu wa album, wewe ni msanii chipukizi mpya ambaye una safari ndefu ya muziki wako.
Yeah.
Album ni moja ya nguzo kubwa sana, ni vitu muhimu sana kwenye maisha ya msanii.
Yeah.
Unapohudhuria kwenye uzinduzi huu, unajifunza nini na nini ambacho unajiandaa nacho kwenye maisha na safari yako in general?
Yeah, I think nikija kwenye hizi event, kwenye hizi launch, naangalia tu wanavyofanya, wanavyo perform na ninakuwa inspired, kama siku moja I'll also do the same thing and nitakuwa na launch yangu pia, see how they do the events and all that stuff. I think kila siku unajifunza kitu kipya. So hata nikija kwenye hizi launch and all of that stuff, I learn something new.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni muda mfupi umekuwa hapa kwenye industry, mapokezi yako ni makubwa sana.
Yeah.
Natamani fahamu how you feel na the secret behind haya mapokezi.
Yeah.
Kwanza uli expect kupokelewa hivyo and pengine nini ambacho watu hawafahamu kuhusiana na maandalizi ya Abby kwenye hii safari yake?
Yeah. Yeah, namshukuru Mungu sana sana kwa sababu nimeanza muziki nilikuwa na miaka 5, yani nilianza kujifunza kinanda, zeze.
Okay.
So music imekuwa kitu ambayo it's part of my life, like maisha yangu yote. So I've put in a lot of hard work, kila siku nilianza kujifunza like musical instruments nikiwa mdogo sana, kila siku na practice, kila siku na practice kuimba, kupiga kinanda and all of that stuff.
Yeah.
Kwa hiyo leo hapa nilipofika, kuwa like the youngest, the mtu mdogo kabisa Afrika kote kusainiwa na Sony, for me it's a huge accomplishment.
Yeah, amazing.
Namshukuru Mungu tu, and it's just every day I learn kwamba it's all hard work, just putting in the hard work, and yeah, I'm just really grateful.
Okay, tell me a little bit about hii deal ya Sony. Wasanii wengi wanafanya kazi kwa muda mrefu sana yani bila kupata deal za namna hiyo, ni wazuri na nini.
Yeah.
Nataka nijue special wako kwenye hilo na ilikuwaje kuwaje ukapata hii.
Yeah, I don't know, I always say kwamba ni Mungu tu, it's just God's favor. Lakini pia mimi ni mtu ambaye I've really been putting in a lot of hard work, and I think Sony waliona tu, they just saw that and they reached out, Seven Mosha reached out. So yeah, it just happened. I'm really grateful.
Okay. Unaziona wapi ndoto za ABBYCHAMS after kujoin Sony Music?
Yeah. Yeah, I mean, I don't know. I just have big dreams, nataka tu kupeleka Bongo Flava to the world, so namshukuru Mungu nimeweza kupata deal na record label ambayo iko around the world, that's global.
Oh yeah.
Kwa hiyo itanisaidia kufikia, like to reach different borders, kuvuka mipaka. So I'm just excited, yeah.
Okay, kwa kumalizia, tell us about your project with Harmonize.
Yes.
What's going on?
Yeah, inatoka tarehe 18 this Friday, Ijumaa hii.
Okay.
Kwa hiyo I'm really, really excited. Harmonize ni mtu ambayo like he's really fun to work with and ananifundisha sana a lot of things about music. Kila tukiwa kwenye studio, ni kama kaka yangu, like my older brother.
Yeah.
So he always gives me tips and all of that stuff. So I'm really excited. Hii nyimbo tuli record a while back. So I'm like nimefurahi kwamba sasa hivi finally itatoka and people will be able to hear it.
Oh yeah.
Yeah.
Nimefurahi sana, nitatafuta time nzuri tuwepo studio tupige story mob.
Asante.
Kila la heri.
Kabisa. Asante sana.
Okay, asante. Poa poa.
Thank you.